Katika mkutano huo uliofanyika ofisini kwake Ikulu, Dr. Shein amebainisha pia kuwa majukumu ya ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya si kuratibu tu shughuli za serikali kuu, lakini pia zinapaswa kuwa na mipango yake yenyewe ya maendeleo ambayo itazingatia changamoto na mahitaji ya mikoa na wilaya zao. Ameeleza kuwa kwa kufanya hivyo, mikoa na wilaya zitaweza kujitathmini zenyewe namna zilivyoweza kushughulikia masuala ya maendeleo ili kukidhi matarajio ya wananchi kwa serikali yao. Dr. Shein aliwaeleza wakuu wa mikoa na wilaya hao kuwa kwa kila kinachofanyika waelewe kuwa mlengwa mkuu ni mwananchi, hivyo hawana budi kuacha tabia ya kufanya kazi kwa mazoea, badala yake wajielekeze katika kutoa huduma bora kwa wananchi. Aliwataka wakuu hao wa mikoa na wilaya kufanya kazi kwa kuzingatia katiba na sheria pamoja na sheria nyingine mbalimbali ambazo zinaweza kugusa utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, bila kusahau kufuata maadili ya kazi kama yalivyoelezwa katika sheria ya maadili ya uongozi. Dr. Shein alizitaja baadhi ya sheria hizo kuwa ni pamoja na sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 2014, sheria ya tawala za mikoa ya mwaka 2014, sera ya serikali za mitaa ya mwaka 2014 pamoja na sheria mbalimbali za kisekta kama ardhi na mazingira.
Kabla mjaja kwenye bango kitita, nyinyi wenyewe mnaweka utaratibu wa kufanya tathmini. Tushamaliza miezi mitatu ya kota hii ya budget ya January March, kabla hatujaitwa huko kwenda kwenye bango kitita. Hivyo tumefanyaje kazi zetu? Wenyewe mnajitathmini, tumeachieve katika wilaya yako, umeachieve kile ulichokuwa umejipangia? Umeachieve asilimia ngapi? 60. Kwa nini 60? Unajiuliza maswali, kwa nini 40 haikupatikana? Mbona fedha unataka umepata 80%? Mbona achievement 60%? Kwa nini usi achieve 80 kama pesa ulizozipata? Ndio hoja tunazungumza hapa kwenye bango kitita. Kwa hivyo tutaendelea na vikao vyetu vya kuzungumzia taarifa za robo mwaka kwa lugha ya siku hizi bango kitita, na hoja zitakuwa nyingi sana safari hii kwa mwelekeo wa kibajeti. Kwa sababu tunafanya kutumia program based budget, tutahakikisha hizi program nazo mnaziandika vizuri kwenye tathmini. Lakini vizuri nyinyi wenyewe mkajitathmini performance yenu
Dr. Shein alieleza pia kuwa mikoa ina wajibu wa kuishauri serikali kuu juu ya miradi na shughuli nyingine za maendeleo katika mikoa yao wakati wa kupanga mipango ya maendeleo. Katika mkutano huo, Dr. Shein alibainisha kuwa sheria mpya ya tawala za mikoa imeanzisha kamati za maendeleo za mikoa ambazo ziko chini ya uwenyekiti wa mkuu wa mkoa. Kwa hivyo anatarajia kuona mikoa inazitumia vyema kamati hizo kupanga na kutekeleza miradi ya maendeleo kwa mujibu wa mahitaji na mazingira ya mikoa yao. Aidha, amesema moja ya dhamira ya mabadiliko ya sheria hizo ni kuhakikisha kuwa serikali za mitaa zinaongeza ufanisi katika kukusanya mapato, kudhibiti matumizi na kuepuka matumizi yasiyo ya lazima kwa lengo la kuleta maendeleo katika wilaya na mikoa. Dr. Shein aliwakumbusha wakuu hao wa mikoa na wilaya kujenga ushirikiano mzuri na watumishi wa ofisi zao kwa kutambua kuwa mafanikio ya utekelezaji wa majukumu yao yanategemea ushirikiano kati ya watumishi walio chini yao.
kabla ya kuja kutathminiwa. Hakikisha kwamba mipango yetu tunaipanga inakusudiwa kufanya kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Hatujipangii sisi, tunachokipanga tunawapangia wananchi kama tulivyoahidi katika ilani ile ya CCM ya uchaguzi mkuu uliokuwa na inadi. Kwa chochote tunachokifanya is intended for the people, kwa ajili ya watu. Kwa mbele yetu kuna kazi, ndio alosema Rais Magufuli, kazi tu hapa, kazi tu. Na mimi nilisema tangu kipindi kilichopita, Usifanye kazi kwa mazoea. Mkifanya kazi kwa mazoea hatupigi hatua.
Katika mkutano huo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheir alimweleza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuwa wizara yake hivi sasa imo katika hatua za mwisho za maandalizi ya mpango wa utekelezaji wa sheria hizo mpya ambazo zitaleta mageuzi makubwa katika wizara yake.
Tunapofanya ile mikutano ya kuweza kuelekezana, basi nadhani utaratibu uwe huu, na ni imani tutakuwa tumefaulu vizuri darasani leo. Jingine, Mheshimiwa Rais, umetupa mambo mengi sana yanayohusu masuala ya katiba, sheria. Nadhani mengine niahidi vile vile kwamba tutakwenda kuyatekeleza kama ulivyotuelekeza na kama tulivyoelekezwa ndani ya sheria.
Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.